Tukiachana na hayo, kulikuwa na hali ya mshike mshike katika mtaa wa Rhonda, kaunti ya Nakuru mapema mchana wa leo pale wenyeji walipozozana na kundi la watu wanaodaiwa kuwa wanyakuzi wa ardhi. Kamche Menza alifuatilia kisa hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mvutano ulioibuka kati ya pande mbili, wenyeji hawa na jamaa huyu, kufuatia umiliki wa kipande kimoja cha ardhi hapa Rhonda.
Sitoki. Kama ni maji tutapigana naye.
Hawa ni baadhi ya wakazi kwenye eneo hili, wengi wakionekana kujawa na hofu na hata hamasa. Wanasema wamempata jamaa huyu akikata ua hili kabla ya kumtimua.
Hii shamba mabrokers ndio wameanza kuingilia mashamba ya watu. Sisi tujapewa haki yetu.
Tumelelewa hapa, tumezika kukaa hapa, clashes tumesomewa hapa, tukaenda ng'ambo. Sasa wanataka kuja kuchukua shamba yetu.
Kusaliwa hapa.
Tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa. Wamemaliza shamba yote, wamekuja kila mtu shamba ni yangu, shamba ni yangu.
Hii mashamba iligawanywa 1975 na 72 na ukaonyeshwa kwako ni hapa. Baada ya kukaa 2015 ndio unakuta mtu anakuja na kamap yenye imecholewa kwa land na title, ati hapa we si wa hapa, mimi ndio ninafaa kukaa hapa.
Pigana naye nini? Kitu yako gani kwa maana maji? Kikisa wacha wanaweza kuingilia mimi.
Wanadai si mara ya kwanza kukabiliana na ugomvi kuhusu umiliki wa ardhi hapa, huku taharuki ikitanda baina ya wale wanaoishi kwenye ardhi inayozozaniwa na wale wanaodaiwa kuwa wawekezaji wa binafsi.
Mimi nilitoka jela juzi, niliua nani? Kwa sababu ya shamba yangu. Yes. Nikatoa buni ya 20,000. Sitoshe nikapewa wengine ya 5,000. Nani kwa Kenya inaweza kesi moja inaweza saa buni mara mbili?
Na hili shamba ndio nilipo ninasema kwamba nilipokuwa nikisika hii mzee wangu, hakuna mtu wowote ambaye alikuja akasema nimesika mtu kwa shamba lake.
Polisi walilazimika kuingilia kati kutuliza hali. Wakazi wengi wanaishi kwa hofu sasa kufuatia vitisho vya wale wanaodaiwa kumiliki vipande hivyo. Kesi kuhusu ardhi hiyo ingali mahakamani. Kamche Menza, KTN Leo, Nakuru.